Nje ya kazi kubwa au nzuri walizonazo ndugu zake, yeye anasema mimi nimesikia kutoka kwa Bwana kwamba liko jibu linaloweza kupatikana kwa kutaja na kumkaribia Mungu, lililo zaidi ya majibu yatakayopatikana kwa fedha ama kazi fulani na nafasi fulani. Kaamua naye kujaribu njia nyingine katika ukoo ama kwenye familia. Sasa wakati mwingine inauma ukiona miaka aliyoishi kwa tabu na kwa namna dhaifu, alafu ije ipotee karibu na mwisho. Kwa sababu hapa tulipo ni karibu na mwisho. Aidha mwisho wa kupotezwa kwetu au mwisho wa utata mwingi tuliowahi kukutana nao katika Kristo. Hapa tulipo ni karibu na mwisho. Mwisho wa kupotea, yani hapa ndo tutapotea. Hapa hiyo nisikudanganye. Hapa tuko karibu na nini? Hapa tuko karibu na nini? Na ni lazima tuufanye, yani ni lazima tufanye ibada na namna za kufanya mwisho utokee. Aidha mwisho wa utata na maumivu yote tuliowahi kukutana nayo na utata wa neno na jina la Mungu ufike mwisho, au mwisho wa uhai wetu kwa sababu ya kuuawa, ama ule mwisho ambao Mungu aliukusudia, mwisho wa vitu vyote. Na kuna jambo moja katika kusoma Biblia na kuiangalia sana, nimejaribu kuangalia Biblia ni kama kuna mahala imaanisha dhiki kuu haitakuwa ya dunia yote. Dhiki kuu itakuwa ya baadhi ya nchi au nchi moja tu inaweza ikawa na dhiki kuu na ikawa ndio dhiki kuu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kote duniani hawatakutwa watu walio kinyume na shetani. Ukasome, ukarudie kusoma ile Ibrania, ile Danieli 11 ile. Ukarudie kuisoma, utaona ni mfalme mmoja anayeenda kwenye nchi zingine kutafuta nguvu, anarudi kwenye nchi yake kwenda kuwatesa watu wema kwenye nchi yake. Maanake kwenye nchi zingine huko kunaweza kukawa salama. Kwenye nchi zingine kunaweza kukawa salama kwa sababu hakuna hata aliye tayari kuipindua sauti au kauli au tamko la kishetani linaloweza kutoka kwa mfalme. Mfano mdogo ni huu, naona mmetulia hapa. Mfano mdogo ni huu. Mfalme Corona alitokea, ni nchi ngapi zilimpinga? Unafahamu kwa nini Magufuli alikuwa na nguvu kuipinga Corona? Alitegemezwa. Alifanyeje? Alitegemezwa. Kulikuweko na mafiga. Kulikuweko na mafiga, kulikuweko na wahubiri wamemtegemeza. Kama unataka ufahamu hayo, Magufuli Corona wakati inakuja alihamasisha watu wavae barakoa. Magufuli alihamasisha watu wavae barakoa, wakae social distance, akaeleza vingi vingi. Ila aliporudi nyumbani alikutana na, kwa sababu kulieleza lile moyo ulikuwa unamuuma na yeye. Moyo wa Mungu alikuwa nao, moyo ulikuwa unamuuma, lakini akili ya kimungu, njia ya kimungu, hiyo ndo ambayo kwake ilikuwa ngumu. Alipokuwa nyumbani alisikia baadhi ya klipu tulizokuwa tunatoa kwamba Biblia inasema ikiwa nchi itapigwa kwa magonjwa au kwa tauni au kwa njaa, watu walioitwa kwa jina langu wakikusanyika ndani ya nyumba hii wakaomba wakatubu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia na kuwaondolea magonjwa hayo, njaa hiyo, Taabu hiyo. Kwa hiyo kuna watu tukaweka nguzo za kwamba kanisa halitakiwi lifungwe, watu watawanyike kote, lakini mahali pa ibada wote watakaotawanyika masokoni wakimbilie kanisani. Wakimbilie kanisani. Hizo nguzo hizo nguzo, na kwa kuwa Magufuli alikuwa na roho ya Mungu ndani, zilimtegemeza. Akasimama, akaona sasa Mungu anamwambia ni wewe niliyekuweka ukivuse kizazi hiki kwenye mkwamo huu, kwenye mauti kuu hii. Sababu korona, niwaambia, haukuwa ugonjwa, ilikuwa mbinu ya wazungu kuteketeza Afrika. Kwa sababu Afrika tungeingia ndani kwa kuogopa korona. Nchi zetu hazina mpango wa kuwalisha watu wao. Kwa hiyo tungefungiana ndani, tungekufa tumekumbatiana na watoto. Kwa sababu chakula hamna, ukitoka tu nje askari wanakuja kupiga. Hapo ndo wazungu walipokuwa wamecheza trick. My brother, kusinge kuwepo na ubishi hasa wa Tanzania, hata kutoka nje kwenda kuchukua mboga au mahindi shambani, askari wangekuwa wanapiga kwamba huku nje kuna corona. Kwa hiyo Afrika tungekufa tumekumbatiana ndani, alafu wazungu wangekuwa wanasambaza corona inaua. Hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, Afrika hatuna uwezo wa daktari kwenda kutibu wagonjwa ndani majumbani. Kwa hiyo wagonjwa wa magonjwa mengine yote wangekosa matibabu kwa sababu mahospitalini madaktari wanakimbia. Kuna nini? Kuna corona. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya pili ya kututeketeza Waafrika. Hapakuwa na ugonjwa, palikuwa na mbinu ya kuteketeza. Msione watu tunapitia mateso haya, tulivuruga jambo gumu sana. Msione haya, msione haya, msione haya, msione haya. Tulivuruga jambo gumu sana, gumu sana. Haleluya. Sasa nirudi kwenye message yangu kidogo pale. Mimi namuomba Mungu kanisa hili Mungu aje alisaidie lije lipiga hatua moja muhimu. Kwa sababu inawezekana dhiki kuu ikawa imelilenga kanisa hili tu. Mimi naambia hii inaweza ikawa yenyewe. Mwana Mary anahubiri kasahau kaeneo kamoja, anahubiri anasema tutakapokuwa kwenye dhiki kuu. Mimi naambia hii inaweza ikawa ndio yenyewe. Hii inaweza ikawa ndio yenyewe. Ama yani kuna mahali, na kama itakuja huko mbele haitamkuta mtu wa kumpinga. Kizazi chetu hiki kikipotea, hiki kikipotea, kama atatokea mpinga Kristo huko mbele, hatamkuta wa kumpinga, ila hakuna nyumbu yoyote anayenyakuliwa. Kwa kipimo hiki mnachojua ni utakatifu hiki. Hakuna parapanda itakayopiga hapa, hakuna Biblia haijaandika, hakuna. Kama sisi tukateketea, hii sio dhiki kuu, si ndio? Tuteketee, tupotee. Kwa sababu hapa kama tutaruka hapa, tutaruka, basi ndio ule mwisho ninaowaambia. Kama tutapona hapa. Kama tutapona hapa. Jana nimewaambia kina Catherine Kahabi na Mwakyembe wametoa ripoti ya walimu wanalipwa 300,000 kwa siku, siku 7. Wanafundishwa jinsi ya kwenda kuwafundisha watoto kuzini kinyume cha maumbile, kusagana. Alafu wanawagawia na zawadi za kutosha za kwenda kugawa mashuleni, perfume na dawa za meno na vitu kadha wa kadha, ambazo automatically unapovitumia vinabadilisha homoni zako, vinabadilisha namna zote za yani wewe utakuwa ni mtu unayewaza kuzini tu, kuzini, kuzini na mbwa, kuzini, kuzini, kuzini.
Wanasema madawa hayo ya meno na vitu hivyo, unisikie sawa sawa, madawa hayo ya meno na zawadi hizo zilipopelekwa TBS kwenda kukaguliwa ili zithibitishwe kama ni bora kiasi gani, TBS vitu vyote wanatoa majibu baada ya miezi 3, 6 hadi mwaka. Lakini vile kwa sababu vimetoka kwa Wamarekani, jibu lilitoka kesho yake, viko sawa, hivyo havina tatizo. Umesikia? Ambavyo vimebainiwa, kazi yake ni kwa ajili ya kudhuru watu. Kazi yake ni kwa ajili ya kudhuru watu. TBS wamesema havina tatizo. Marekani wametuletea mafuta, mchele na maharage. Wamesema vya msaada. Basi akainuka akasema sisi Marekani tunaomba watupe hela tulime wenyewe, tuvune wenyewe, tununue vya humu humu mwetu. TBS wametokea wamesema hivi vilivyotoka Marekani viko safi. Wagawieni watoto wa Dodoma haraka sana. Walio mashuleni walage wali kila siku. Na bila shaka na wazazi mtaalikwa kwenye moja ya kikao. Mtaanza kualikwa kwenye moja ya vikao. Na bila shaka kule watakuweko na wajanja ambao wataviiba, watavichukua, kwa sababu mzungu anajua akili ya Mwafrika. Patakuweko na wajanja wataviiba, watakaiba kale kamchere, watakaingiza sokoni. Kamenyoka, sio plastiki blaza, sio plastiki. Sio plastiki, pure, real, super. Kaarufu kakiera. Sio plastiki, super. Na kaarufu kakiera kabisa, ukinusha hivi unaona mchele wa Mbeya. Kwa sababu wazungu wanajua hawezi akafika magunia 200 kwa mwalimu mkuu akalisha wanafunzi wote. Wazungu wanajua mwalimu mkuu atajiongeza. Halafu huko huko wamewaseti na wakubwa, mtu yoyote akiyatoa yale magunia akaingiza sokoni msimchukulie hatua. Sababu nia sio wanafunzi peke yao. Kwa hiyo anachukuliwa magunia 190. 190 yanatumbukizwa sokoni penu hapo. 10 watakula wanafunzi. Alafu ghafla mchele utashuka sokoni. Na kinachofanyika wao haraka sana, pakiwa na mtu ana mchele ana kitu halisi kwenye hilo eneo, wanakuja wanakijumua. Wakikitoa unakuwepo wa bei mzuri wenye harufu ya kiera. Ama wakati mwingine hawapunguzi hata bei, yani ili usishtuke kwa pale pale. Mimi nataka tu niwajulishe huko mwishoni, kwa sababu mtu mbaya kabisa atokee mtu kama mimi achambue hiyo ripoti. Kwa sababu mimi tofauti na watu wengine, tofauti na watu wengi, mimi nikiongea nina dhamira ya dhati ya kupinga hilo jambo. Kwa sababu haya ninayoongea si wa kwanza mimi. Wanakuwepo wanaongea kwa lugha kali mbaya kuliko ya kwangu, ila nikiongea mimi tu pingu hizi hapa. Kwa nini? Mimi ninapoongea nina dhamira ya dhati ya kupinga, na ninapoongea pale lazima atokee mtu anayeshtuka na kuamka. Sasa Dawa bora ni dawa gani? Colgate. Haya, Colgate ipo ya mashoga, wameonyesha jana kina Catherine Kahabi na Mwakyembe. Katika dawa za meno ambazo zimewekewa vitu vitu, Colgate imewekewa vitu vitu. Mimi na wewe tutaijuaje? Zote wamepitisha TBS. Mimi na wewe tunajuaje? Tuko mwisho ambao kama sio Mungu kufanya jambo na kuukomesha uteka wa Israeli, basi ni mwisho wa kanisa la Mungu kuteketezwa duniani. Ndio maana kwenye mkutano na ibada tutakayofanya kuanzia Jumatano hadi Jumapili, tutakuwa na muda mwingi sana wa kuongea tunakatishaje kutoka hapa. Kwa sababu kufungwa mtafungwa. Kufungwa mtafungwa kwa sababu unayejua na usioijua. Akina Johnson sababu iliwafunga ni moja kwa moja walihubiri. Ni kwa sababu ya kuhubiri. Nimwambia hata Alex wasongea. Nimesema umepigwa na nani? Na bodaboda wa Msangano. Akili yako inakwambia umepigwa na bodaboda. Yaani akili yako ilipoishia umepigwa na nani? Mpaka kesho kama yuko hapa, mpaka kesho anaamini alipigwa na bodaboda. Haya, kapigwa na bodaboda leo, anaugulia matatizo leo, samansi kesho, kesho kutwa ndani. Ni bodaboda hao. Kapigwa na msikie, kapigwa na bodaboda, kaenda polisi kutoa taarifa, macho yameonekana wametaka kutoboa macho, katoa taarifa na macho yanaonekana, kapewa PS3 kwenda kwa kamata bodaboda, anasema weka hela ya mafuta. Akiwa anahangaika na hilo, anapigiwa simu, unatakiwa kuripoti kituoni. Naumwa, nimepigwa na bodaboda na picha hizi hapa. Sawa. Pamoja na hayo uripoti. Na Alex baada ya kupigwa na bodaboda hakugusia njia nyingine na njama nyingine ya kwamba pengine kunaweza kukawa na watu wengine wamepitia kwa bodaboda. Yeye alilaumu bodaboda tu, hakuonyesha hata mashaka. Lakini pamoja na hayo, akiwa kwenye maumivu makali, amevimba, jicho lilikuwa karibu na litobolewe, amevimba, akiwa hapo ndani. Sasa ninachowaambia ni hiki: alimadamu ndani yako iko dhamira ya kuwa mtu mwema na kuwa dhahiri utakuwa kinyume cha ubaya, jiandae kufungwa, jiandae kutekwa, jiandae kutekwa. Yaani kuna wakati mtakuja kuona ni mtoto wako katekwa, hayupo. Ni wewe umetekwa, haupo. Ni wewe umefungwa kwa njia. Wengine tutawakuta hai, wengine hatutawakuta hai. Hii Biblia ishaandika. Wako watakaotekwa nyara siku nyingi. Hebu soma hilo andiko hapo. Soma hilo andiko. Soma hilo andiko. Soma hilo andiko.
Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 31.
Na tatu na mbili kama sijakosea. Na mbili, je, na mbili. Na mbili, he?
Mstari wa 32 anasema, Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Hey. Ehe. Ehe.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Eh. Ehe. Ehe.
Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi.
Ehe. Eh. Ehe.
Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi.
Ehe. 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 Eh. Umesikia? Na kwa kutekwa nyara siku wataanguka kwa upanga. Wako watakaouawa direct, wako watakaofungwa, wako watakaotekwa nyara siku nyingi. Na kuandaa kisaikolojia, kama una mbegu ya haki, hasa mbegu unayotaka imee, ikue, ichipue, ionekane, kama fundisho unayotaka kufundisha leo. Kama una mbegu ya haki, una nasaba za haki, lakini sio haki tu, unaonekana pia una akili, hauwezi kuharibiwa kirahisi. Huwezi ukaletewa pesa na fursa ukaacha aliye kusudi ulilonalo. Huwezi ukaletewa ugonjwa na kitisho ukaharibu kusudi ile ulilonalo. Jiandae kutekwa, jiandae kufungwa, jiandae kuuawa. Kwa sababu wengi wenu wenyewe mtamalizwa kwenye ugumu wa uuzaji wa sausage. Kwa mfano hili kanisa, namshukuru Mungu aliyefungua kamlango kwa kwamba wengi wenu mnaishi kwa sausage. Wengi mnaishi kwa sausage na maziwa. Zitakapokwama tu hizo zimekwama, sio Zambia zimepanda, sio imekuwaje, vikakwama, sio maziwa huko amezuia afya. Vikipanda haina shida, na nyie mtapandisha, watu watanunua. Lakini watakuja tu kuweka tu afya, sio yanaingia vidudu vinakuwa hivi, yanapofika kwenye chini ya lori vidudu huwa vinarukia, vinaingia, vinaenda tumboni, vinatoboa. Mmekwisha. Wengi wenu utaanza kuwakuta tu hapa unavuta suruali mara moja moja, utafikiri liamoni. Wiki nzima hili si nalo si lilikuja Jumatano tu, siku zote alijaja. Leo limekuja, tuendelee na ibada mpaka mimi nikashtuka. Halipo. Kumbe limelala humo ndani. Limelala mpaka saa 5:30 ndio inakuja inanyotoka, utafikiri chini pa moto. Unafikiri kuna hata cha dhiki kuna mpinga Kristo atawakuta wengi aje awapinge kule mbele. Anawapinga kwenye maisha haya. Anawapinga kwenye ugumu. Yani karibu kila mtakachotaka kufanya mtakutana na TRA, jiji, manispaa. Mwisho wa siku, mzee sijauza kitu nini? Leo tulifunga. Baada ya jiji tumefungua, wakaja manispaa. Wanadai kodi kubwa kuliko duka lenyewe mzee. Tulikuwa tunauza maziwa pale, si wamechukua migambo. Ndio ulikuwa mtaji wangu. Maziwa eti yamemwagwa yote, nani? Yamemwagwa yote eti nani pale? Wapi pale? Nani kule? Senjere, eti yamemwagwa yote, alikuwa sio mazuri kwa afya za watu. Mzee. My dear, imeandikwa uwe mwaminifu hata kufa. Na ndio maana unahitaji elimu. Elimu ambayo hata visipokuwepo utakuwa ni yule yule. Unahitaji kujipa mazoezi magumu. Mimi nishawaambia, hivi kwa kabaridi kalipokuwepo asubuhi, unafikiri kuvaa makoti ilikuwa shida? Sio wengi mlivaa. Uliona mimi nilivaa? Unahisi sisikii baridi? Nasikia baridi, kuna kitu kinaniambia mbele kuna jambo linakuja, halitahitaji sweta.
Sio kwamba sitavaa koti hapa, sio kwamba sitavaa koti wakati wote, lakini nitajitahidi sana sana nijipe mazoezi magumu kabla sijaingia kwenye ugumu wenyewe. Nikimaliza kitabu ninachoandikia wafungwa nikapona nikawa salama. Natoa kitabu cha nilivyoweza kuishi jela kwa kutumia uzoefu nilioishi nao kabla. Maidi ya jela nilikuwa baraka kwa sababu uroho na ulafi sikuwa nao tokea nje. Suala la lazima nile chakula fulani, lazima nishibe mimi, tokea huku nje siko nalo. Yaani ingia humo ndani ni hasa kwa yale ambayo ni majanti, majinius, mipambanaji. Likiingia humo ndani likinikuta na kula, mara nyingi napenda na lenyewe lilepo. Pale washangalia hicho ni kingi kiasi gani, kilinipima kiasi gani. Pamoja na kula kwangu spidi, hata nikijisahau nikala spidi nikala nakumbuka, lakini nina mtu anayetakiwa ale hapa ashiriki pamoja na mimi. Naanza kufanya story ni nyingi, au nimejisahau au akili iko mbali, ili huyu alage tu. Alafu mwisho wa siku chakula kinaisha, hakuna kingine, naenda kulala. Sio nimeshiba. Kwangu ni tabia. Napoteza pesa nyingi katika mazingira ambayo ilikuwa ni dai. Ilikuwa ni dai hizo pesa. Na ningezidai ningezipata. Lakini naziacha ili nilinde ushuhuda wa neno la Mungu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima niwe na hela. Sio lazima nile chakula aina fulani. Sio lazima nipate haki fulani ya kuhifadhi mwili na kuupa raha. Sio lazima, sio lazima. Hiyo ikanisaidia nikiwa jela. Pakitokea liugali la dona lenye unga unga katikati na maharage yenye ngarangasira yenye makaa makaa yako mle ndani, sio wanapikaje wale vijana mpaka maharage unakuta yamejaa mkaa, sio wanaweka, sio inakuaje sijui. Au unakula hivi maharage tamu unakutana na mkaa kreke cheke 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 cheke, umeusaga. Amen. Mimi utakuta nina mikate, nina chakula, nina nyama na samaki, nimegawia watu wengine, alafu nipo nakula ugali ule, nipo nakula ugali ule. Alafu napofika karibu na mwisho naona wapo ambao hawajashiba na ni kama ile ndio inawatoa out ile. Na nawa nimeshiba. Watu wenye njaa kwa nini wasikupende mtu aina hiyo? Yaani kula na mchungaji bwana, kanunua mwenyewe mikate na chai, kwa sababu mule kuikuta chai au sukari kwenye uji ni ya mabosi. Yaani kaka vyote vya kwake, lakini halagi sana. Sio kwa sababu wakati wote silagi sana. Wakati mwingine naona mbona wewe anapambana ili pengine yaokoe maisha kupitia ili eneo hili. Inaonekana kama jahazi ilikuwa inazama hapa. Kuyaokoa maisha na kuiona siku nyingine yenye matumaini, inatakiwa chakula hiki tu. Mwisho wa siku, wanangu mimi nimeshiba. Mimi nimeshiba. Kula hakuna tishu, kwa hiyo mshiba mchungaji. Mchungaji ndio nini bwana? Yaani, ulage bwana, acha mawazo bwana, yatapita. Nasema yameshapita wanangu. Kuleni hicho. Nahitaji mazoezi magumu. Amen. Na ndio maana sio sababu za kukosana kosana. Kwa sababu ya vitu hivi. Msinipoteze hata nyota nataka kuongea, acha nisiende huko.
Haleluya. Namwomba Mungu wa mbingu na nchi, kanisa hili lije lipiga hatua moja muhimu iliyo nje ya ukuta wa Yeriko unaosemekana kuabudu Mungu mipaka yake mwisho ndo hivi. Kama ni mwinjilisti, kama ni mhubiri, lazima asimame nawaambie Biblia na hizi ngonjera za masaa hizi. Namwomba Mungu wa mbingu na nchi. Hivi mnafahamu mpaka hiki ninachofanya hapa ni ngonjera. Maidi mwanaume hutaki maneno mengi. Mwanaume unatakiwa miongozo, miongozo mingi, maelekezo mengi na yenye vituo kadha wa kadha. Umefika hapa, hili liwe hivi, liwe hivi, hilo acha, hilo usiweke hivyo, hilo usiweke hivyo. Asante, umeshaondoka. Huo ndio uhubiri ambao Yesu aliuleta. Acha utu ulio kwenye fensi. Yeah. Tusome ya Korintho, tusome Mika sura. Liko jambo la ajabu, liko jambo la ufunuo hapa. Oh, haleluya. Nataka msikie. Yaani kuna kitu kinatembea ndani yangu. Nasikia kuna jambo linakwenda kufanyika. Mungu wa mbingu na nchi anakwenda kutukumbuka na kututoa katika machozi haya. Haleluya, haleluya. Hivi unaonaje tusipoongea yote haya tukatoka kwenye machozi, lipi raha? Hivi ni kila kitu tunachokipataka tunakiongelea kanisani? Lakini je, hakuna vitu vile vitu tukivipata huwa hatusemi Bwana amefanya? Hatusemi Mungu amefanya? Hatuimbi na kuinua mikono ya shukrani kwamba asante Bwana wa Galilaya, nampenda Yesu wa Galilaya, umetenda makuu moyoni mwangu, umetenda makuu maisha. Kwani vyote tunakuwa tumehubiriana kanisani? Lakini je, ni kila kitu ambacho tunakuwa tujahubiriana anakuwa sio Mungu ametenda? Mimi kuna kitu mimi namuomba Mungu, najua hili ninaloongea ni jambo gumu sana, gumu sana, gumu sana, ila namuomba Mungu tena naliacha kwenye fumbo hivyo. Namuomba Mungu kuhubiri kwangu huku na namna za nidhamu hizi za ibada hizi tunazofanya, Mungu aje azitazame, azione kama hatufanyi sawa sawa, alete ujumbe, alete neno, alete msukumo, tufanye sawa sawa, kwa sababu ameijua mioyo yetu. Tunataka level ya juu ya uaminifu, ya nidhamu, ya unyenyekevu, ya kumpendeza Mungu itajwe juu ya maisha yetu. Kiwango cha juu cha waliompendeza Mungu, kiwango cha juu cha waliotembea katika njia za Mungu. Mimi ningetamani na mimi niwe miongoni, kama sio vizazi vyote ambavyo kwa sehemu kubwa, hata nikisema vizazi vyote kutembea katika Mungu kuwa juu, hilo naonaga kuna mijitu, kuna mijitu ili haikudondosha hata neno hata moja. Kuna mijitu au ukiangalia za Mungu itakuwa, sidhani kama kwenye kuvunja rekodi ya dunia tangu kuanza ulimwengu, hiyo naomba nisiombe, wala hata nisiwe naomba kwamba linawezekana, ila kuwemo miongoni nao 20 bora. Sasa hivi nishavunja huo ukuta, niende kwenye 500, 5,000 bora. 20 bora hapa naona pana uchungu fulani hapa. Mimi mwenyewe kwa uhiari yangu nasema Bwana, mimi ndo niliyekuomba, naomba niingie kwenye 20 bora. Mimi mwenyewe nimerudi tena natubu. 20 bora siwezi. 20 bora? Yes, mimi mwenyewe nikiwa na akili timamu, nikiwa sijanywa pombe wala sijachanganyikiwa, mimi mwenyewe nasema Bwana, nalikujia nikuombe niwemo ndani ya watu 20 bora tangu dunia kuumbwa. Leo nimekuja nikuombe, naomba niwe miongoni mwa watu 5,000, niwe wa 4,998 au 99.
tu kwenye orodha ya watu waliojaribu kutembea katika njia za Mungu, tuwe moja ya watu tulio level za juu sana, za juu sana katika dunia hii na vizazi vingi vilivyowahi kuisha. Tukitembea kwenye njia hizo, Mungu atusaidie, atusaidie tutembee kwenye njia hizo, tuonekane katika njia hizo. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa kabisa tukawa ndo watu ambao Mungu anaweza akatupa hatua moja muhimu iliyo nje ya ngome ya Yeriko waliojengelewa wahubiri wote waliojaribu kutoka na ufunuo mpya. Wengi walifika wakakutana na ukuta wa Yeriko, wakafika mara wakaanza kuzunguka karibu na ukuta wa Yeriko. Wanasema kanisa letu ndo kanisa la kweli. Wako mle mle kwenye ukuta. Kanisa letu Koskazi ndio tunaoomba na kufanya ibada kila siku. Wako kwenye ukuta ule ule wa Yeriko, hawaruki. Na wenzao wengine wapo katikati wanasema la kwetu ndio bora, ndio maana hatujisugui kwenye ukuta tuchafuke na kuumia. Ila nyie siku zote mko kwenye ukuta. La kwetu ndio nzuri, karibu na ukuta hapa tuko karibu na kurukia upande wa pili. Sema wala hapo hamwezi kuruka, la kwetu ndio nzuri ambao wala hatujitaabisha hata kwa ibada hizo. La kwetu ndio nzuri, tunavaa nguo za aina moja. Sasa hivi tumeanza kuvaa na za karoti. Ni wenda wazimu, mmeshakuwa mataila tu. La kwetu ambao tunavaa ya aina yoyote. Utakatifu ni lile unalolifanya na mchungaji wenu amesema, wala sio nguo gani umevaa. Ukisikia ya leo ndo nitakuvuruga. Sasa nimesema tunda la katikati ni hiyo mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka nicho mnachoita uume. Kwa hiyo nifuatia vizuri nikasema sina maana ya kwamba hivyo ndo ilivyo, ila iko nadharia ya aina hiyo. Kwenye fundisho hilo nimefundisha nguvu za kiume, nimesema leo nimeamua nifundishe mwenyewe wanaume muwe na nguvu za kiume za kuwafurahisha wanawake wa aina zote. Ila katika kitu ninachomfumba mtu nasema hivi, za kuwafurahisha wanawake na za kufanya kila mwanaume anayekujua unazo nguvu hizo za kiume akuheshimu na kuona hizo ndio nguvu natakiwa kuwa nazo. Sio tunaachia mambwa tu yanafundisha nguvu za kiume, nguvu za kiume. Mambwa tu ndio yanafundisha nguvu za kiume. Acha tuingilie kati wenyewe, tufundishe wanaume jinsi ya kuwa na nguvu za kiume. Nguvu za kiume zilianzia wapi? Kwanza, mwanadamu wa kwanza kufanya zinaa kama kitu cha kumburudisha, alifahamu zinaa ni kitu cha kuleta uzazi, cha kuzaa. Hapo watu wakaanza kutafuta nguvu za kiume ili aweze kuzaa. Lakini kabla hapo nguvu za kiume, mwanaume alikuwa na nguvu kiasi gani? Za aina gani? Jibu ni kwamba kwanza Mungu alimpa nguvu za kutatua mambo, alimpa nguvu za kuendesha vitu, kupalilia bustani ya Edeni, kuitunza na kuilima. Hizo ndo zilikuwa nguvu za kiume. Nasikia? Cha kwanza, mnisikie na hapa niwaibie, kwa sababu wengi hamna simu na mlio nayo sasa hivi mnaangalia klipu zenu tu. Kwa hiyo niwe nawaibia kwa sababu nataka muwe na nguvu za kiume mpaka wanawake. Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume, sio za kike. Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume. Hiyo ndio Biblia ilitaka watu wawe na nguvu za kiume hizi ambazo nazihubiri, sio zile zinazohubiriwa na mambwa yanayojiita mitume na manabii na wachungaji, eti mafundi wa kuhubiri masomo ya ndoa na mahusiano, masomo ya kujifundisha mbwa za vilabuni Sio kanisa la Bwana, sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanatakiwa wafundishwe nguvu za kiume za asili ya mwanadamu, ambazo alipokuwa na nguvu hizo alimridhisha kila mwanamke, alimridhisha kila mwanaume, lakini pia alimridhisha mpaka Mungu mwenyewe. Alimridhisha mpaka Mungu, mpaka Mungu mwenyewe. Hizo nguvu za kiume, cha kwanza tu zilikuwa zinafanya kazi ya kuitunza na kuilima bustani. Hizo nguvu za kiume. Unasikia? Cha pili, nguvu za kiume. Cha pili, nguvu za kiume. Sio kwamba zilikuwa zinaenda kulala na Eva. Cha pili, nguvu za kiume zilikuwa na uwezo wa kulala, kuamka asubuhi mwanadamu mwingine amezaliwa. Unaisikia nguvu ya kiume hiyo? Unaisikia nguvu ya kiume hiyo? Inafanana na umbwa. Umbwa. Huu mnaofundishana umbwa. Inafika mahara kwa ajili ya ibada ambazo mumeo anafanya au mnafanya, inafika mahara hata zinapita miezi miwili, miezi mitatu, hata hawazagi kufanya zinaa, mnaanza kulalamika, mume wangu ana matatizo. Mbwa wewe ni mbwa. Huyo hana matatizo, huyo anataka kuirudia nguvu ya asili, nguvu za kiume. Eti mume wangu siku wiki tatu, miezi mitano hafanyi chochote, hana nguvu za kiume, hata akifanya haendi mbali, hana nguvu za kiume. Pumbavu, hana nguvu za mbwa, hana nguvu za mambwa, ila anatafuta kuirudia nguvu ya kiume ya asili. Msikia? Nguvu za kiume. Alipozaliwa tu tipu, akaambiwa itunze bustani, uilime, nimekupa nguvu za kiume. Aliitunza, alilima, wakatokea wanyama wa dunia yote. Akasema wape majina, nishakupa nguvu za kiume. Akawapa majina wanyama wote na wadudu wote na samaki wote na ndege wote na mimea yote. Akasema nina nguvu za kiume. Naziona nguvu za kiume zilizofanya kazi. Nenda uendako, hata mzungu, nimeeleza na kwenye clip, hata mzungu nguvu yake imo kwenye ubora wa anayoyafanya, haimo kwenye wenda wazimu mnaohangaika na matako. Ndio nimesema mzungu nenda kwao kule, hawahangaiki hata uwe uchi unatembea hivi, hakuna kinachomjaribu yeye. Jaribu alionalo ni nguvu za kiume za asili ambazo Mungu alitaka wanawake na wanaume wawe nazo hizo, waitunze bustani na wailime. Alafu mbili, wavitawale vitu vyote, wavipe majina bila kusahau. Haleluya. Leza nguvu ya kiume ni ukombozi wa nafsi zinazolia. Huyo ndo mwanaume. Wako akina Yohana hawakuzaa, hawakuoa, lakini Yesu anawataja katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Kwa maana nyingine, hakuna aliye na nguvu za kiume kuliko nani? Kwani inakufaidia nini ukizinizini kama mbwa, alafu baadaye ukakunjwa na magonjwa, ukakunjwa na mambo fulani mabaya, ajali ikakupitia, ukavunjwa miguu au ukavunjwa kiuno au ukavunjwa hicho hicho kinyoka chako?
Tazitumia wapi hizo mnasema nguvu za kiume? Lakini mtu ana nguvu za kiume pasipo kufanya umbwa. Nimesema tumeingia wenyewe. Sio kila kitu tuziachie mbwa tuziwe zinafundisha. Tumeingia wenyewe, na kwenye title inasema mbarikiwa hawa wakungwi mwe gereza limetuharibia mtumishi wetu. Haleluya. Najua watatukana mle kwa sababu hicho mnachoita sehemu za siri, hicho kitunda cha katikati nimechambua na kukisema sawa na uchafu wake na ubaya wake na muonekano wake. Na vimaziwa vilivyokaa hapo utafikiri vya nyani, hiyo umevibana bana na sindiria ndio vinaonekana, utafikiri vimejiburunga burunga. Amna. Ndio kaita hivyo eti wanaume wanajaribiwa, zinajaribiwa mbwa. Zinajaribiwa mbwa, na vimaziwa vyako ni mbwa tu zinajaribiwa, vimatako vyako ni mbwa tu, iwe tumbo lako liko nje ni mbwa tu zinajaribiwa. Lakini sio mwanadamu kama mimi, na mwanadamu kamili mwenye akili kamili anayejua aliumbwa kwa ajili ya nini, yupo kwa ajili ya nini, anatakiwa afanye nini, na mwisho wake ni nini, na heshima yake nini, hawezi kujaribiwa na moja viungo vichafu zaidi, vibaya zaidi kwa muonekano. Kama hamkuelewa, hata Paulo aliwahi kusema viko viungo kwenye mwili wa mwanadamu ni dhaifu na vibaya mno, ila tunavipa heshima sana. Wenda wazimu tu. Au nikusomee la Paulo na mnavyopenda pumbavu. Wakorintho wa kwanza 12 kama sikosea. 12 kwa ajili ya muda. Anzia yes, anzia 23 kwa ajili ya muda tu, kwa ajili ya muda. Soma 23. Wakorintho wa kwanza 12 mstari 23.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 anasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Anasemaje? Unavijua viungo hivi? Katika mwili wako moja ya viungo vyenye sura mbaya. Katika mwili wako moja ya viungo vyenye sura mbaya, vichafu na vilivyo karibu na uchafu wa kila aina, visivyo na uzuri, ndio mnavyohangaika navyo barabarani. Yani yule dada yule, yani yule kaka yule, mbwa we, mbwa. Na uliiga kwa mbwa tu. Akili hizo uliziona vilabu vya Isese zinazini. Ndio ukaanza kuhangaika kuandika fomu haraka haraka. Yani majaribu ni mengi sana duniani. Majaribu, mbwa wewe, mbwa kasoro mkia, na mkia wenyewe upo, ngoja tukupeleke gereza la Katavi. Nikiwaambia wafungwa wanateswa, vijana wanasema gereza lile la Katavi, lile gereza la Katavi kule ndani kuna mahali wanapelekwa kwenda kubeba magunia, si ya mchele, si ya mahindi, si ya nini. Anabeba magunia alafu kwenye matope, lile gunia linamgandamiza mpaka mkia unatokea. Kumbe mwanadamu ana mkia ila umejikunja. Umesikia? Kumbe mwanadamu ana nini? Ana mkia, kumbe mkia umejikunja.
Ukibeba mizigo mizito zaidi ikawa inakudidimiza hivi, kumbe huu mshipa unao uwezo wa kutoboa hii sehemu karibu na sehemu ya kunyea hapa, inatoboa, kimkia kinatokea. Kwa hiyo hawa madaktari wanaenda wanakikata. Wafungwa wanasema kwa asilimia kubwa ukishakatwa kile, kuishi ni kazi ngumu sana. Najua ndio maana mnaziga mbwa, kumbe nyie ni mbwa kwa asili. Kumbe mikia mnayo. Hata mlioana mkizini sawa, mjazini sawa. Acha huyo mtu awe anafikiria asili za nguvu zake. Alikuwaga nani? Sio ndio nguvu za kiume? Usinichanganye, inatosha, kasikilize kwenye clip. Hayo ndo hakuna hata aliyelala. Utafikiri sasa ndo watakatifu, ndo wapole, wamesema kweli mchungaji umetufundisha tusiwe mambwa. Lakini wakati wazo liko pale pale, na maombi hayo mnaomba kwa kudonoa donoa haya, ili halijapunguza kitu. Basaiti yule aliyokuwa anamfikiria yuko pale pale. Nasema tu ila siku nikija kuzini kama mwisho ndo nitaanza kuitafuta asili yangu sasa. Mtaona matusi mule mule ndo sishangai kwa sababu nimekichafua. Hata mkiniundia kesi ya kwamba ameuzalisha utu wa mtu, mule niko tayari, nimekichafua. Kila kitu mnachoita kizuri, kizuri, kizuri. Una kizuri wewe? Umeshawahi kujiona unapoenda kuoga? Umeshawahi kujiangalia kwenye kioo kizima wewe? Umeshawahi kujiona? Umeshawahi kuviona vimatako vyako uno fyumirene, fyume vilivyokaukiana, vimekaa tu havieleweki? Pumbavu. Wewe ulikiona ni kizuri, vimatako uliviona ni vizuri? Hicho kinyoka kilichopinda pinda hicho kiona ulikiona ni kizuri? Pumbavu. Pumbavu nyingi ziwafikie popote mlipo. Nataka yote tuanze kujadili umbwa kanisani, umbwa. Masuala ya ngono, hata kama mtu hajawahi kukulia kwa watu kokote, akiolewa tu akioa anaenda kufanya ngono, ndio tuanze kufundisha kanisani vipi umbwa. Nani uliwahi kumuona mpole ameolewa ameshindwa kuzaa? Au ameoa ameshindwa kuzaa? Nani uliwahi kuona mpole mpole mtumishi ni kama hajui ni kama hajui kitu, yeye macho yake ameinua kwa Bwana tu. Kwani mpaka amezaa walienda kumshikizia? Vitu vya kiumbwa umbwa tu, vya kiumbwa tu. Naita mahusiano. Mwalimu wa mahusiano, mchungaji na mhubiri wa mahusiano. Na mimi ndio maana nasema mimi nitakuwa duniani, mimi nilikuja kimakosa. Mimi duniani mimi nachoona mimi ni kama Mungu kuna mara alikuwa ananipeleka. Sasa gari lilipata pancha, sijui mlango ulivunjika, nikadondoshwa.
Nahisi duniani nilidondoshwa tu kwa bahati mbaya na Mungu mpaka leo anajilaumu, nilidondosha mtu ambaye hakutakiwa kuwa pale. Kwa vyote vile kulikuwa na mali ilikuwa napelekwa. Ndio maana hata mama yangu mimi aling'ang'ana sana watoto watatu wa mwisho sisi tusizaliwe. Aling'ang'ana sana. Toka mwaka 76 alienda hospitali akapewa dawa, akapewa misaada. Toka mwaka 74 akapewa madawa ya kila aina, akashangaa 76 akazaliwa mtoto. Akarudi hospitali. Wakafanya ya kufanya ili afunge. Ikapita miaka 4 5 akazaliwa Noa, maana huyu ndiye atakayetufariji katika kazi yetu zote. Wakampa jina la Noa. Baba mlevi akampa lile jina. Na ni kweli yule kijana amewafariji kwa mengi sana kwenye familia yao. Mama akarudi hospitali ajaribu kufunga huku na kule, huyo katokea ndo akaita Mbarikiwa. Mungu akamdondosha mtu. Utafikiri kwenye ungo tu. Utafikiri ni mchawi, mafuta yameisha kwenye ungo, mimi nidondoshwa tu, mimi nidondoshwa tu. Mimi nidondoshwa tu mimi. Tafikiri Mungu alikuwa kwenye kaungo, baadaye akatunguliwa na nguvu za giza. Akaamua ashushe moja, nikashuka mimi. Mimi nilipozaliwa tu, mama kwenda hata hospitali, ikawa ndo kimoja hawezi kuzaa tena. Nahisi mimi nanena kiwazimu na mlaumu mpaka Mungu. Itakuwa mimi, hata Mungu anajua. Mimi hakuwa na safari ya kunileta duniani. Kuna mara alikuwa ananipeleka. Eza alikuwa ananihamisha upande mmoja wa wazee 24 kunipeleka kwa upande wa wenye uhai wanne. Alafu akiwa njiani akaishiwa mafuta. Akaamua kunibwaga tu. Kwa sababu mimi naona karibu kila kitu nikiamua kukichambua wanadamu mkibeba vibaya. Na ndio maana karibu kila kitu, hata hiyo fundisho mimi kushitakiwa na kuchukuliwa hatua ya kwamba amedhalilisha utu wa wanaume na wanawake, amedhalilisha utu, hatakiwi kuishi. Mimi najua hilo linawezekana. Kwa sababu karibu wote wanachambua umbwa tu. Mmejaza umbwa. Mimi nikwambie jambo, hata likikushinda usilihalalishe. Jaribu kuonyesha kitu halisi ulichotakiwa kuwa, ulivyotakiwa kuwa. Ng'ang'ana, tazama pale, waambie watu nimeshindwa kufika pale, ila mimi sio huyu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Tufike mahala, ni kweli kabisa kabisa, viungo dhaifu vichafu tuseme vinatujaribu, sema waziwazi, ila sio kitu cha kuendelea kunichanganya. Inaambia wazungu hawasali, hawaombi. Nenda kwenye bichi zao, wako uchi uchi wa mnyama katanua miguu hivi, uwezi ukaona mzungu. Sio sisi. Ukiona mavi mavi hivi, mavi mavi hivi, na weusi weusi fulani amazing uliochanganyikana ni kama na mavi weusi fulani mbaya. Nimejaribu. Hebu niangalie kwingine, yani vitu vingine vinatujaribu. Ule mundu, kwani wewe ni mtu? Tunaangalia kwingine kitu kinacho kwa sababu ya kinyaa. Yaani mavi unaangalia mavi yananijaribu. Yananijaribu. Ulimundu we mtu.
Unaweza ukaangalia kwingine ukiona uchi wa mwanamke kwa sababu ni kinyaa. Wakati nimetoka jana nikuta mke wangu kuna mtu si katagi akaunti yake. Anaonyesha picha za ngono tu za wanaozini kabisa, yani wanazini wanaonyesha vile viungo vile mnavyoviita vya asili. Vyote viko nje wanavionyesha pale. Unakuta nasema yani vitu hivi. Huyu aliye ni tag si inafanyaje? Nasema vitu gani? Hivi hapa. Sio nguvu chache, mke wangu ni mtakatifu. Yani hapendi kitu kinachoweza kunajisi mtu yoyote akiangalia simu yake. Mimi nasema vitu gani? Sema hivi hapa, nilichukua mbele yake nikasema si hivi, si hiki hapa. Nikaamua kukiangalia kwa muda mrefu na yeye akiwepo, nasema hivi ndio vinakusumbua hivi. Si hivi. Sio kuzini ile havionekani, vile vimekutana vyote viko peupe. Vyote viko peupe, viko peupe hivi, vimeumana hivi, vimeumana. Mimi ndo nikaingia nikasema ingia hapa. Hapa kuna hide within 30 days. Hapa kuna hide forever. Remove forever. Hapa. Haya, shuka hapa chini. Huku kwingine unge hide ingerudi baada ya siku 30. Huku utakapo hide ni forever. Shuka hapa, bonyeza. Haya, imeisha hiyo. Sio wewe ndo kinabaki kichwani sasa. Facebook nazo. Kwanza unaangalia vitu vingi vichafu kwa sababu huna vitu unavyopushi wewe. Una vitu vya asili ya roho yako unavyovipushi duniani. Ndio maana ukiingia mle vile vitu vingine vinao uwezo wa kwanza kukutengenezea picha ya uzuri. Watu wanaozini na wanaume au wanaozini na wanawake kwenye matako huko nyuma. Hebu imagine anavikuta nini? Anayakuta full time mavi. Ni mavi. Alafu mwisho wa siku anatoka pale ni starehe. Umejipaka mavi, mavi. Alafu wanawake na wanaume wengi ambao wanazini kwenye makalio huku, mwisho wa siku hata ile break inayokuwa hapa katikati ya kuzuia mavi nayo inakuja inakatika. Mwisho wa siku popote ulipo utafikiri bata ni click. Unaanza kuvaa pampers. Ile bado inaitwa starehe. Ushoga wanaimba na kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Mtu ambaye huenda akavaa pampers humo ndani. Shoga. Shoga alikuwa anaimba na akina mama kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Wananogesha mapinduzi. Lakini mtu ambaye kwa kadri anavyozini sana mpaka ile black ile zile ringi nini Fred yuko wapi? Diski nini zinazokamata black? Si diski? Mpaka zile diski alizoziweka Mungu hapa zinaisha, zinatanuka. Mwisho wa siku popote ulipo tu mzigo unatema, na anakuja mwanaume naye anafakamia hapo hapo kwenye mavi, furu mavi. Kijana mmoja wanaenda kumuona wakina Meza, nisema mwachane nayo, sio kama mmeacha. Yule wa nani kule wa gerezani kule. Nimsahau na jina. Amidu. Ilikuwa tu ni mwendo wa kuzina, kwa sababu sasa ikifika mahala wameshakupa kupa vya kukupa, ni wewe unaanza kutaka, yani wanawatafuta wanaume kwa gharama yoyote. Katika siku nyingi alizokuwa mezini na siku hiyo ya mwisho wa kazini, huku kwenye matako huku kuna nywele huwa zinaota huku.
Zinaota pale pale karibu na unaponyea. Kama sio wote basi asilimia kubwa ya wanaume sisi. Kuna kwa na nywele zinaota zimejaa hapa. Katika kuzini zile nywele zikawa zinang'oka zinaingia ndani, zinang'oka zinaingia ndani, zinang'oka zinaingia ndani. Mwisho wa siku zikaenda kuziba njia ya haja kubwa. Kukatokea tatizo humo ndani ambalo inabidi sasa wapasue wazitoe zile nywele zilizoziba njia ya haja kubwa. Na watakapopasua na kushona na kuweka vizuri, hawezi tena kushusha mzigo. Kwa hiyo wakaiziba ile njia ya haja kubwa, wakatoboa hapa. Sasa hapa pana diski? Hamna. Akawa mgonjwa, tunalala naye kwenye chumba kimoja. Muda wote unasikia mzigo huu hapo umeshatoka, umetapakaa kwenye mablanketi, mwingine huko kwenye ebo, mwingine huko kwenye nini. Kwa hiyo tukawa muda wote, yani kila dakika, mwisho wa siku, kwa sababu chakula chenyewe cha kushiba nilikuwa nampa mimi, nikaanza kukadiria akila ndizi hali inakuwa mbaya zaidi. Akila hiki hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nikaanza kumkadiria vitu tu ambavyo ni vigumu vigumu, havitengenezi ile puti. Kwa hiyo wakati mwingine anakula yeye mwenyewe, anakula. Magereza hawana uwezo wa kumnunulia vile vya hospitali vinavyofiti kabisa vile. Kwa ile mifuko ya mikate, yani mlifanya huduma kubwa sana mliokuwa mnakuja kuniona na vyakula kule. Ile mifuko ya mikate mliokuwa mnaniletea ndio tunakula mikate tunamtunzia. Tunakula mikate tunamwekea, anaufunga hapa. Kila baada ya masaa 6 anatembea ameushikilia hivi. Anaenda anaumwaga mzigo. Lakini sasa mifuko itakava sawa sawa. Kwa hiyo pale anapolala alikuwa analala kitanda kimoja, mimi ndo nafuata hapo. Kwa hiyo nzi zinakuja pale zinasema, yani nyie ndo watumishi wazuri. Tunakuwa na manzi mle kule. Vijana wakasema pole mchungaji, hama kitanda. Nikasema niende wapi? Kachumba haka. Nitakaa hapa. Mungu auone moyo. Na ikiwezekana amguse huyo mtoto kwa njia za maajabu. Nitakimbia naenda wapi? Wapi ambako, nikamuuliza yule kijana aliyeko mle, wapi ambako harufu haifiki? Hapo haifiki. Inafika mchungaji, lakini kwa wewe uliyeko hapo ndo zaidi. Sema acha nitakomaa nayo. Nikomaa nayo yule mtoto karibia mwezi. Ndo hapa zikatokea diski. Unafanya mchezo na Mungu nini? Hapa zilitokea diski hapa. Ikawa kunya, anaanza kunya kama huku. Ni kwa muda maalum. Sio pete tete ya kila mara. Lakini naongea nini? Vile mnavyoita starehe. Nyie msinichanganye bwana. Msinichanganye, nipungieni mkono kwenye mtandao, nipungieni mkono. Nipungieni mkono. Kwenye mtandao nipungieni mkono. Ni isile. Na nimekuja siamini katika kwenye mipaka tu mnaoita neno la Mungu. Wote mnazunguka kwenye ukuta wa aina moja, mnafundishana umbwa neno la Mungu. Paulo aliandika msinyimane neno la Mungu. Lazima ufikirie alikuwa anamwandikia nani? Kwa nini yeye hashughuliki na yale mambo? Alikuwa anaziandikia zenye nasaba za mbwa. Kwa nini yeye hangaiki na yale anakuandikia wewe? Kwa nini yeye anang'ang'ania namba ya mbali ya juu sana? Ukasikiliza ile clip nimeeleza zina, hata ukizina mke wako inafanya nini? Uzina mume wako inafanya nini? Inafanya nini kichwani? Hasa unaye, yani ambaye wewe ndio umeiweka, ndo baba, ndo mama, yani ndo.
Ndio maana ya kwamba na wewe duniani umo. Mchungaji. Kwenye hilo mzee, tunakuelewa kwa mengi, hilo tunaelewa nalo. Tunaelewa nalo. Tukilivuta hivi tunaliona kweli kabisa hili ni neno la Mungu. Ila mzee, Mungu atusaidie. Na ndio maana wengi wenu mtakapokuja kufungwa gerezani, ulioa huku nje, ulikuwa unazini huku nje, kule ndani utaenda kuwa baasha. Basha. Basha nini? Yule anayezini na shoga. Utaenda kuishi maisha ya ajabu sana. Nilizoea. Wewe zoea kuomba my dear. Zoea kuomba. Zoea kufikiri na kuyatafakari yaliyo juu, Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi. Zoea hayo. Uzoeshe ufahamu hayo. Ambao hujaoa, kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu unaviona viko sawa sawa. Mtu wa Mungu komaa, ila wewe ni kwa ufahamu wako. Si ukafikisha miaka 50 ukaanza kutaka kuzaa, alafu mpaka unaanza kwa sasa katoto kaniite babu, kaniite bi, kaniite nani. Mchungaji aitudanganya, hapana. Nenda kwa uelewa wako kamili. Na hata kwenye klipu nimeongea, ukiolewa sio dhambi. Ukioa sio dhambi. Kilala ukazini na mkeo na mmeo sio dhambi. Umesikia? Ila hizo nilichopinga, hizo sio nguvu za nini? Hiyo inaita wenyewe tumeingilia kati. Wenye shughuli tumeingilia kati. Kila palipopotoshwa patanyoshwa. Kila palipoparuzwa patasawazishwa. Ama kila bonde. Ndio maana mimi niwaambia, mimi nikisema nihubiri jehanamu hapa, mimi nihubiri jehanamu na kurudi kwa Yesu. Kama toba yake inahitaji utoe vitu vyote vilivyoko nyumbani, utavileta vyote hapa. Kama toba yako inahitaji ulale siku 7 kanisani, mutalala. Mimi nakwambia mutalala. Mimi itokee leo nahubiri na nataka nihubiri jehanamu. Jehanamu hii mnayohubiriwa hii. Toba isukumwe, toba isukumwe. Mulale kanisani siku 7, mtalala. Kwa sababu nina uwezo wa kuichambua usionekane hata mmoja mwenye haki. Hata mmoja. Na ukao unaona karibu kila mmoja ni chukizo kwa Mungu. Sio nikiamua mimi, hilo niweke vizuri nielewe. Sio nikiamua, Mungu akinipa kwa ufahamu ambao kwa sehemu najua karibu kila kitu mnachokuwa mmehubiriwa mmechakachuliwa. Mungu aruhusu kifunuliwe kilivyo. Hii Biblia utaisoma upya hii. Umeona maandiko mangapi nikirudia kuyasoma naliona ni kama alimo kwenye Biblia? Jana hatujagusia hata ile ya tafakarini yaliyo juu. Viangalieni visivyoonekana. Wewe zile fafanuzi zile. Ilo andiko nalijua limo hilo. Sababu sio kila kitu mimi nikiongea hapa basi ni ujuzi wangu na uwezo wangu. Kuna vitu navijuaga. Hii ni huruma na makusudi ya Mungu ya juu sana. Viangalieni visivyoonekana.
John, umesali AGT na maeneo mengi na wengine mliosali. Visivyoonekana unaweza ukavichukua viwe ndio vile tulivyokuwa tunaviongea pale, visivyoonekana. Namuomba Mungu sana kwa rehema zake na neema yake nyingi sana, aje atukumbuke, atuone tuna mioyo ya kutembea katika njia yake kwa gharama yoyote, na aichunguza ione mpaka mioyo ya ndani ya kwamba tuko tayari kupoteza chochote tutembee kwenye njia yake. Aione hiyo mioyo, kwa sababu mimi nimewaona watoto hapa, nimeona akina Anodi kule wakiitikia na iwe hivyo. Naona mioyo walio nayo zinatokea safari hata za kishule za kwenda Arusha, mnasafishwa na serikali, mnaenda kupigwa 100,000 200,000 kila siku. Alafu yeye anasema hapana, zitazuia ibada. Hana hata 100, hana hata hela, hana hata hela ya ziada. Katika watu waaminifu akipata 20,000 lazima atoe fungu la 10. Akipata 5,000 lazima atoe fungu la Anodi. Na Anodi kumjua leo ana hela, unamjua tu kesi. Ni hiyo tu, na akishaipata inaishia yote kufanya vitu vya kanisani. Alafu fursa nyingi za hela hana kazi nazo. Kainua macho na mikono yake. Kainua macho na mikono yake. Mungu, sisi ni wale tulioamua kuacha vyote, vyote tuvione kama mavi, tukutafute mpaka uzee wetu, hata tukikosa tuweke rekodi tu. Sisi ni wale tuliomtafuta Mungu kwa moyo wote. Kwa sababu hatumtafuti Mungu mpaka kwa moyo wote, kwa sababu ataonekana mwaka kesho au mwaka kesho kutwa. Tunamwambia Bwana, tungetaka uonekane leo, tukumbuke leo, fanya jambo leo. Lakini hata usipofanya tutakuwa tukilia, lakini tunakufuata. Tutakuwa tukilia, lakini tunatembea na wewe. Tunatembea, tutalia, lakini tunatembea na wewe. Ndio. Kanisa hili mupo. Ni mata ya Mungu niliposikia wanakosana kosana, naombeni. Nimemfokea, sijamsikiliza mpaka leo. Na hapa siongei na huyu. Naongea na yule tu. Kwa sababu ya Mungu ni moja ya watu hata hela wanaweza kugongana, wakigongana wote waulize wanapeleka wapi? Ni za kumpa mchungaji. Huyu akipata lazima akumbuke kuleta vitu kwa mchungaji. Huyu akipata lazima akumbuke kumletea mchungaji. Hivyo vitu kama vinawakosanyisha, kwa nini msiachanie wenyewe, msiachane nyewe wenyewe? Aliyekuambia sadaka mpaka umpelekee mchungaji nani? Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka, sio wachungaji. Ndugu tuliye naye hapa, ukiona kuna biashara fulani mnashare, kuna vitu mnakosana, anataka apate yeye, mpe hiyo ni sadaka. Mpe, poteza kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Toka pale nenda kwa Robati pale kapige debe, mwambie mtumishi, kazi yangu imeharibika, naomba nipige debe tu hapa nipate hela ya bajaji. Kwenye imani kabisa kabisa lazima awepo anayekuwa radhi kudhulumiwa, kupoteza. Na mikesha ya kipumbavu tu, mimi mingine itamfikia nitawakata makofi. Mwisho mnaona kwa nini mimi sitaki nisikilize kesi za mmetofautiana kwenye hela, kwenye vya kuuza. Ango ukanya mndomo one. Enda kuja kuwakanyaga mdomo. Mimi mwenyewe mlete mikesha kwa mnatofautiana hela, nyie wa hapa hapa. Si alikuwa anauzia pango, anauza sana, mpe na hivyo. Ila usimpe kwa hasira sasa. Mchungaji anasema nikupage sasa, nikupage. Mpe kwa sababu moyo wako uko tayari kulinda ushuhuda wa neno la Mungu hata kwa njia ya wewe kupata hasara. Huyu ana udhaifu. Ombeni mwanangu, ana udhaifu wa kusahau. Akichukua hela kwako atasahau kukupa. Atajichanganya. Unafahamu yako maandiko yanasema wakopesheni msitake kulipwa.
Kwa ukijichanganya, umempa Ombeni, amekuahidi, hajakulipa, njoo kusali. Anafanya mangapi? Anafanya mangapi Ombeni kwa ajili yenu? Anafanya mangapi? Hivi anachoweza kukufanyia wewe ukikwama hospitali, unaweza kukilipia kwa gharama ile ambayo inaweza kapotea? Nini nashtuka hapa, hapana baba, mimi sikaigi na hela za watu. Hey, we. Mtisha nani? Hilo tatizo ni gumu sana kwako, gumu sana. Gumu sana. Ila tulio na akili tunasema fikwira mumo. Vinafia umo umo, hata kama nilimpa mimi hajanipa mimi, lakini kile kitu alikichukua, alikifanyia jambo fulani kwa mama fulani, kwa Alexi, alikifanyia hilo, kikafanya ndo sadaka hiyo hiyo. Unafumba macho na kufanya ukioni. Yehova Mungu uliye hai, unisaidie kufanya kazi kwa bidii, kichache nilicho nacho rizika. Twende kazi. Usema hivi, ukichukua cha watu lipa kabla ya siku uliyotamka. Kelele. Kwani nakwambia habari za ya Mungu? Kwani sisemi habari za ya Mungu kuhusu hela. Ya Mungu ni mengine. Ya hela za watu ni mengine. Haya, kelele sasa. Kelele sasa. Kelele sasa. Kelele sasa. Katika vitu ambavyo siruhusu unapoongea jibu wewe, nikimaliza usinifuate ndani. Mimi nakuponya kwa kukuparuza. Sina maza sasa. Bado nakuparua. Hata ukija kesho nakuparua tena. Sawa tu. Mwaka wa 9 unakuparua, ukija na kesho tena nakuparua. Na siishi hapa. Nilikwambia mimi nitakuparua tunavyoingia kwa Mungu. Umeingiza mguu wote, umebakiza mmoja na ushika, nasema Bwana hasugui huku nyuma. Hasugui, naomba nimrudisha, kasugue na kurudisha. Ukafanyage nguvu kwenda kwa Mungu huko na kusema Mungu nishike na nishike na ninyang'anya, anasema vikucha sikukata, anasema kuja sikukata, Mungu nitakatia huku huku. Ukinishinda hapo sawa, hujanishinda nimekushika nimekurudisha mbele za Mungu. Nasema akate kwanza kucha, asugwe na miguu hii na socks afue ziwe safi, muingize sasa. Mbinguni hakuna neo kata. Mimi nisikuahidi hata siku moja kwamba kuna siku nitakuwa naongea mazuri tu kwenu. Hamna. Sikuahidi na haitakuja tokea. Mpaka tuje tufike mahali Mungu atubadilisha, tulete kwenye ile baraka iliyo nje ya ukuta wa kuhubiriana. Tukiwa kwenye maisha haya au baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Nje na hapo, hata kale mnakokaona ni katatizo kadogo, mimi kwangu kuna amplifier. Na nikisema nimesema. Ana ilikuwa zamu yake juzi. Nimeparwa kuhusiana na vimacho vimetoka, utafikiri vinichura kabanwa na mlango. Vinaangalia wanaume. Hata cha nyuma, si ndio? Jiandae kupata mimba, si ndio? Nilikuparwa juzi, macho yaliongezeka ukubwa, utafikiri gorori zimejazwa upepo. Jana ikawa zamu ya Robert. Nimeparwa jana, nimeparwa, sikuelewa hata leo kama naingilia mlango upi.
Jumatatu moja nimuita shetani, si ndio? Mkinikumbuka niko gerezani sawa. Naombeni awamu najua utanishughulikia mara 5 yake. Ndio mtanikumbukia haya haya. Haya ndio waliowatuliza, mnaishi utafikiri ni watoto wa baba mmoja. Kwanza msichanganye. Kanisa hili mupo mlioamua kabisa. Mupo mlioamua kabisa. Mupo mlioamua. Na nikiwaangalia nasema Mungu, mbona wako tayari kwa hatua yoyote, kwa lolote. Wako tayari kwa lolote. Nisaidie Baba. Nimetaja kitabu gani? Nitasoma kitabu gani? Au nimeshasoma? Cha mwisho nimesoma Wakorintho wa kwanza. Acha hicho. Mnakumbuka tu ujinga tu. Na kitabu nitaka kusoma lakini sasa ngoja tu niachane nacho. Sababu sasa sikumbuki nielekea uelekeo gani. Acha. Wewe acha kule nyuma. Kuanzia Wakorintho kuja huku mbele achana navyo. Rudi kule nyuma, achana navyo. Anyway, namuomba Mungu aje azae baraka ya juu kuliko ukuta wa Yeriko. Huu tu. Hebu isome kwenye Ibrania. Some kwenye Ibrania sura 8. Mstari wa 8 mpaka 12.
Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 8 anasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Anasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, nia zao, nia zao,
Katika nini? Katika nini? Endelea.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Kwa nini? Bwana asifiwe. Niliwahi kuwahubiria hapa na leo siingii ndani sana. Kwanza nianzie mwishoni. Mwishoni nasema hapatakuwa na atakayemfundisha mwenzie. Mimi naongea lugha fulani hivi, lugha fulani ya kukuangalia hivi. Hivi hilo ni fumbo Ezekia? Ni fumbo hilo? Hiyo ni lugha iko kwenye ulimwengu wa roho hiyo. Inahitaji ufunuo hiyo kuifafanua. Iko hivyo. Ila hao ni kwa namna gani sisi tufike hapo? Mungu aandike sheria zake kwenye mioyo. Penye kuandika kwenyewe ndo hatukujui sasa. Nawakumbusha tu. Kuweka alama ya tattoo unapoonyesha kuna mtu unampenda, kuna maumivu fulani makali, lakini ni alama ya kudumu sana ya kuonyesha upendo kwa mtu. Umesikia? Yaani ni ya kuonyesha nini? Upendo. Unachora tattoo fulani hapa.
Na kila unapotembea watu wanamuona Estrida, watu wanamuona Karundi, Isangati, wanamuona juu ya mwili wako. Ya inaonyesha kabisa umemfia, umemuelewa, umempenda, umeweka na alama. Vitu vya kishetani vikiwa na gharama hivyo, Mungu kuchora na kuweka alama, kuzichora sheria zake kwenye moyo. Hapo moyo tunataka uwe ni moyo ule unaodunda, ndio huo. Kama hauamini ndio huo, basi uamini huu ninaoanza kutema na kusema uovu wako fulani hapa. Nikisema yananoga. Nani alikuwa muhimu kutoka kwangu jela anayempita Ombeni hapa? Nani anayejiona hapa alikuwa muhimu anampita Ombeni? Kwa akili yako ya haraka haraka unaweza kaona hiki ninachofanya ni upendo kwake. Unaona napoteza mtu fulani muhimu sana. Alafu haujui wewe kwenye makwazo watu wanapoteaga, wanaondokaga. Ila mimi ninachojua ataondoka kokote atakakokwenda. Atasema hakuna mwanadamu mwenye upendo wa kweli kama yule. Kwa sababu saa ya kuchora sheria za Mungu, ujue kwenye moyo kuna sheria zingine. Ziko zingine zimekufiti kama nguo. Zimekufiti. Tunapoanza kuzivua zingine tunazichana. Tunapochana pale pengine na wembe unakupitia. Na zingine zilishaingiliana na ngozi, ilikuwa nguo mpaka ikaingiliana na nini? Na ngozi, vimenatana. Unaujua moyo? Mungu anasema atachora kwenye moyo. Unaujua moyo? Unaujua moyo ambao Mungu anachora? Unaujua moyo ambao Mungu anaujua, ambao na wewe ndio itakiwa ujue huu ndio moyo. Unaujua? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni nini? Moyo ambao Mungu ndo anachora kwenye moyo, anachora, anaweka sheria zake humo kwenye moyo. Ni nini? Swali naulizaga kinyume na mnachowahi kuwa nimefundisha. Moyo ni nini? Hivyo ulivyo kutoka chini mpaka juu, wote ni moyo. Na ndio maana kwa bidii yako ya kulima, kukimbia, kufanya jambo fulani, watu wanasema ana moyo huyu, ana nini? Ana moyo. Wanaosema kwa sababu ni wenyewe waliona unalukaluka kwa nje mpana hivi, ndio waliouona. Wanasema una moyo kwa sababu moyo unashirikiana na hivi viungo vyako vyote vinaambatana kufanya jambo fulani kwa nidhamu, kwa bidii, kwa nguvu, kwa uvumilivu wa kila aina. Moyo ni mwili huu. Wote huu mwili ni moyo. Wote huu ni moyo. Ufahamu ni moyo. Tukiongea neno la Mungu likipita likaongea na ufahamu, ufahamu unaenda kuushughulisha mwili. Mwili ndio unaoonyesha moyo wako umebeba nini. Mikono inaenda kuonyesha moyo wako umebeba, kinywa kinaonyesha moyo wako umebeba, miguu yako inaonyesha moyo wako umebeba. Mwisho wa siku tukisema wewe, hatukutenganishi wewe na mwili wako. Na wakati mwingine ni afadhali uwepo mwili, tutasema Adonai.
kuliko iwepo roho. Hatutaiona, hatuna macho hayo. Mesema Onesimo, hapo ni kazi sasa ya wachawi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usichora sasa sheria kwenye mwili ni kuingiza tabia zote za Mungu kwenye mwili, kwenye maisha ya kawaida. Tabia zote za Mungu zote zinafutwa, tabia na kawaida zote za maisha haya. Penye kuzifuta hapo pana maumivu ya aina mbalimbali, pana lugha za aina mbalimbali, zote zinaonyesha wewe sio huyo, wewe ni huyu. Usipite njia hiyo, usizoelee hayo. Na ukinikuta mtu wa aina yangu mimi natumia lugha yoyote. Mimi natumia lugha yoyote. Na nakuhakikishia hakuna lugha nitakayokuongelea wewe utakuja kunichukia milele. Hamna. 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 Katika wanadamu wanaoishi duniani wenye nia njema juu ya utu wa mwanadamu. Mtu ambaye ninaposimama kuhubiri hapa sio starehe, sio raha. Sio raha ya kwamba najisikia najiona mimi ndo kiongozi, ndo mhubiri, wamekaa wananisikiliza mimi hapa. Mtu ambaye najua njia ya Mungu kabisa ya kuhubiriana, ya kujengana na kuendelea kuishi. Sio mpaka mmoja asimame hapa mbele wengine wakae. Na namuomba Mungu usiku na mchana, Mungu. Ila mimi kwa maombi yangu sipendagi niwaombee mpaka na nyie. Mimi maombi yangu nasema Mungu, kama sio sisi tutakaodhihirisha ukamilifu wako, mimi nakuomba, sio lazima nije nipate taji kubwa. Nakuomba mzee, naomba niishie hapa. Wanasemaga mbinguni kama ukutoa hela nyingi au sijui kufanya kazi kubwa, Mungu atakupa kapagara. Huwa nikiwa peke yangu nasema Mungu, naomba mimi usinipe hata pagara, ukanipe yani karavati, shimo fulani, shimo fulani, nikaishigi hapo kwenye karavati, shimo fulani hivi. Au tu kama kuna mti fulani unambangasa. Uzuri mbinguni huko hakuna mvua, unipa hata mti mmoja nifunge funge miti mingine pembeni, niishigi pale tu nimetulia. Baada ya muda nashuka natembea tembea kwenye bustani ya Eden. Nikichoka napanda tu hapo kwenye mti, nakaa hapo, nikae hapo milele na milele. Mimi ndo maombi ambayo namuomba Mungu kwamba tutafika mwaka kesho, mwaka kesho kutwa 2030, 2034. Tunakutana na ngonjera hizi tu. Hii, hey, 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 hey. Mungu wa mahali hapa, mafundisho ya mahali hapa. Hey, Sasa zijichore zifike mara zionekane. Sio tubaki tu wenyewe tu. Mungu wa mahali hapa, mafundisho ya mahali hapa, Mungu wa mchungaji mbarikiwa, Mungu. Mengine mnasemaje? Wazazi wetu, baba na mama, tuwasikilize wazazi. Awali ya yote tuwafuate wazazi, tuangalie wazazi. Wazazi wametuonyesha njia, wazazi kila siku tunakuja wazazi. Yeah, ho, wazazi. Cheke, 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 wazazi.
Na mimi nikifika hapo, haleluya. Yaani mimi roho yangu mimi sisi ndo tumekuja wenyewe wenye kuhubiri neno la Mungu la kweli. Mungu mimi nirehemu Baba, nirehemu. Mimi anisamee, anisamee, anirehemu mimi, anisamee, anisamee. Mimi ninachosema inawezekana hesabu pa kupita, njia za kupita nimeshindwa kuzijua. Yaani kama ni mtu fulani mwenye bidii, mwenye moyo, lakini sina maarifa, sina akili, na pengine njia ya kupata maarifa na akili nimeifunga. Pengine njia ya kupata akili na maarifa nimefanyeje? Nimeifunga. Kuna mnaweza kuitikia, afadhali umeanza kujua, umefunga. Wewe pia unayeniambia unipe maarifa, na wewe hayo maarifa hayakusaidii, na wewe ni upo tu, afadhali hata ya mimi. Ndio maana maarifa yako sasa sitaki. Unipaje maarifa ambayo wewe mwenyewe kwenda kuikwema unavuta matako tu. Mguu mmoja utafikiri kapanzi kalishavunjwa au kameshaondolewa mguu mmoja, au kakuku kaishaondolewa mguu mmoja, huko tu hivi. Mchungaji, tukupe maarifa. Yaani kuna ushauri ambao tukikupa hautakuwa kwenye mateso haya. Wewe mwenyewe kama kikuku tumekatwa mguu, unipe maarifa. Si afadhali hata mimi niko mbele mbele kidogo huko. Ila Mungu anaujua moyo wangu, sijakataa maarifa. Na wala sijamkataa mtu yoyote anayeweza kunishusha kiwango chochote akanipa aina fulani ya maarifa. Sinaga siri. Kesho utakuwa na mtu fulani. Hatakuwa na watu wote. Yeye atakuwa na mtu fulani. Katika vingi anavyoongea, nahisi kuna maarifa fulani pale nitayapata. Lakini hakuwa ni mtu wa kwamba tunaweza tukakaa na mimi tukaongea chochote. Ila kwa sababu Mungu anajua mimi natafuta maarifa, na natafuta maarifa kokote anakoweza kupatikana. Nampa nafasi mtu huyo. Kuna watu ambao hata kama najua mtaishia njiani, lakini kuna watu nataka tu muwepo. Mary, Erika, Judy, Merisha. Umesema natuma? Na mwingine nitajia sasa. Haya, hao niliowataja. Tuma, Erika, wewe nani jina lako? Mary, Judy, Alone, upande wa wanawake. Huko wengine tutaelewana. Kwani tumekualika? Mbona unajialika kiujanja ujanja? Kwani tumekualika na wewe? Wewe nenda kujenga tu tena kwa amani. Tena usijenge karibu hapo, kajengage mbali. Hata Isangawane. Tukutane Jumatano, si kama mnaenda kubeba kuni, sijui kama mmewaagiza wachunya. Naendelea na mazungumzo. Ndio likabebe kuni Mara ya mwisho mnanunua nyie? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, mimi nataka ujue tu. Sikia, mimi sijakataa maarifa.